Kinachoiba neno, kila kinachoiba neno. Hata mpanzi alipanda shamba lake, na usiku watu walipolala, waizi wakakuja wakapanda magugu. Sasa wewe mwizi shetani, tumekutambua na kazi zako. Kila apandaye magugu usiku watu wanapolala, utuondolee kulala usingizi wa kiroho. Na magugu yote tumeikamea, tumeipinga kupinga katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Kila vitina vya wanadamu, kila wanadamu kutuchochea, kila wanadamu kutuletea umbea katika jina la Yesu, na masengenyo na umbea na kula bazaya gandama, kila nguvu za giza tunazikemea katika jina la Yesu.
Vishinde katika jina la Yesu.
Nao huu kila mmoja wetu ana mwili huu wa damu na nyama, ambaye ni adui wa neno lako. Kila roho ya uzembe, kila kuzembea, kila kuchoka, mausingizi ambaye si ya kawaida yanayopinga neno lako, kwa sababu huu mwili ni adui wa roho, nasi tunautiisha chini ya miguu yako, tunautiisha sasa, tunautiisha sasa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tii mwili huu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Baba yangu, Baba yangu, ni asante Bwana, kwa sababu tunahitaji proportional growth, Bwana. Kila mmoja wetu anahitaji kukua proportionally Bwana. Asante Bwana, tumekataa kila ulemavu wa kiroho, tumekataa kila ulemavu wa kiroho katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa kila rabazaya, kila rabaganda, kila kwashako za kiroho tumezikataa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Kila baganda la maseke katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu. Haleluya.
Utaenda kutuweka katika kweli yote, tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru, na yoyote yule mwana amwekae huru atakuwa huru kweli kweli.
Ndio Bwana. Oh yes. Haleluya.
Tunaomba kuwa huru sasa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Namuweka kila mtumishi wako mikononi mwako, na waweka huru ndani ya hii wiki.
Oh yes. In Jesus name.
Wawe huru Bwana, watembee katika uhuru, watembee katika mbingu zilizo wazi, na watangazia uhuru wetu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tuna declare na proclaim our freedom. Uhuru wetu tunauproclaim, uhuru wetu tunautangaza katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Jina la Yesu Kristo.
Baba, ni asante kwa sababu sasa bendera ya uhuru wetu inapepea, bendera yetu inapepea.
Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Our freedom flag is flying higher in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Jesus Christ.
Bendera yetu ya uhuru wa afya inapepea juu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Bendera yetu ya uhuru, uhuru wa baraka za kimwili, za kifedha, za kimali na za kiafya, tunatangaza sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Neno lako katika Zaburi 91 ya kwamba utawaagiza malaika zako watulinde tusije tukajikwaa. Jeshi lako la malaika la ulinzi lishuke, lishike doria masaa 24, ujenge ua wa moto, utuzingire Baba, na damu yako iwe juu ya kila mmoja wetu, kwa maisha yetu, manyumbani mwetu, huko tulikotoka. Tunatangaza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
We speak the blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Kule maeneo tulikotoka, manyumbani mwetu, our residential areas, mahali petu pa biashara, mahali petu pa shughuli zetu, kwa miradi yetu, mashambani mwetu, kwa mifugo yetu, maofisini mwetu, kwa juu biashara zetu, kwa shughuli zetu za siku baada ya siku, kwa masomo ya watu wako, tunanena damu.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu.
We speak the blood, the blood of Jesus.
Hallelujah. The blood. The blood of Jesus.
The baga Abeli ya lomba ngenga, ela baga Masia likomboa. The blood that speaks better things than the blood of Abel.
Oh yes. Yes. Yes.
May that blood speak on our behalf.
Hallelujah.
Damu hiyo ikatete na maadui zetu.
Hallelujah.
Damu yako ikajibishane na wanaobishana nasi. Damu yako ikalipe madai yote.
Hallelujah. Damu yako Yesu.
Hatudaiwi tena katika jina.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kila madai ya mababu na manyanya, kila madai ya kutolipa mahari ama kulipa mahari, kina Kaiza laba hayo madai Tunajitenga nayo katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, tusaidie, tutetee katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, wewe ndio baba yetu, ngao yetu, msaada wetu, mtetezi wetu. Hiyo damu ikaende ikatutetee maeneo ambayo tunadaiwa na mizimu, maeneo ambayo tunadaiwa na mababu na manyanya, tunadaiwa na wazee wa zamani wakidai hiki na kile, wakidai vitu vya mahari, vitu vya wajomba, sijui hiki na kile, wengine wakidai pombe.
Katika jina la Yesu.
Tunajitenga nazo, tunajitenga na kazi hizo na mazinga mbwe na sarakasi zote na vituko na visirani, mila za Kitaita, miungu ya Kitaita, karabaganda la bazaya, tunasimama kinyume chake. Sisi ni kizazi kipya, sisi ni watoto wa Ibrahimu wa imani, sisi ni watoto wa baba yetu Ibrahimu, baba wa imani, katika jina la Yesu. Sisi tunatambulikana na ukoo mpya katika jina la Yesu. Tunajitenga na ya mababu, tunajitenga na ya manyanya ya vizazi na vizazi katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana orabazaya, agano lako liloagana na baba yetu Ibrahimu ya kwamba uzalio wake utabarikiwa, kizazi chake na mataifa yote wataitwa heri. Wacha Bwana baraka zetu za baba yetu Ibrahimu, agano lako likakamilike ndani ya maisha ya watoto wako, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, kila mmoja aseme
Amen.